Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna ndoto, unaona unatembea peku, unaona unatembea peku ina maana gani? Ukifuatilia Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa kuna vitu hivi lazima uvielewe. Kiatu inaweza kuwa ishara ya nafasi, inaweza kuwa ishara ya hatua, inaweza kuwa ishara ya ulinzi, inaweza kuwa ishara ya baraka. Sasa ukiona unapoteza viatu, ina maana unapoteza ulinzi, unapoteza nafasi, unapoteza utukufu, unapoteza kibali, unapita kwenye maisha ambayo yataweza kukuharibu. Kwa sababu bila kiatu miiba inaweza kukuchoma, chupa zinaweza kukuchoma, vitu vibaya, unaweza kukanyaga vitu vichafu na unachafuka. Kwa hiyo kwenye roho ina maana Mungu anakuonesha kuna hatua unaziendea, kuna vitu unafanya, kuna vitu unaviendea vitakuletea aibu, vitakuletea hatari, vitapoteza ulinzi wako, vitapoteza nafasi yako kwa Mungu na vitakuletea aibu. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.